Na mtazamaji, tunasema makiwa. Rais William Ruto amewataka Wakenya kuungana naye kuhakikisha kuwa Kenya inapanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032.
Akizungumza huko Ikulu alipopanda miti na wanafunzi kuadhimisha siku ya mazingira nchini, amesema kwamba serikali yake itatoa miche bilioni 2 kila mwaka ili kutimiza mpango huo unaohitaji rasilimali za kujitolea.
Rais aliungana na wafanyakazi wengine wa serikali kote nchini kupanda miti ili kuongeza misitu, kulinda chemichemi ya maji na hata kabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Anashuka sasa mtazamaji kimazingira, mwanahabari wetu Yegen Nambeka.
Nambeka.
Ni katika awamu ya pili ya maadhimisho ya siku ya mazingira nchini iliyofanyika Ikulu, ambapo Rais William Ruto na mama wa taifa Rachel Ruto waliungana na wanafunzi wa shule ya msingi ya State House kuendeleza azma ya upanzi wa miti bilioni 15 kufikia mwaka wa 2032.
Na sasa tuendelee kupanda.
Pamoja na maafisa wa serikali, alieleza kuwa Kenya ilikuwa kwenye mkondo mzuri kufikia lengo hilo, akiwataka Wakenya kuungana naye kupanda miti ili kutunza chemichemi za maji.
That we mobilize everybody, young and old, in towns and cities and villages, and in every other part of Kenya, to make sure that we participate in tree planting, because it is important for all the reasons Ryan here and Hadassah here have said.
Rais Ruto amesema kuwa serikali imepanga kutoa miche bilioni 2 kila mwaka kufikia maono hayo makubwa, akidai changamoto kubwa ya kufikia malengo hayo yalikuwa ukosefu wa miche.
The more water catchment areas we look after, the more water we are going to have, the more rain we are going to have. Then we can harvest that water, put it in our dams, use it for food production, and stop importing food into Kenya.
Kwingineko, katibu mkuu wa uchukuzi Mohamed Daghar aliongoza wana Mombasa katika shughuli ya upanzi wa miti katika shule ya msingi ya MM Shah, akiyapongeza mashirika yaliyokuwa mstari wa mbele kutunza mazingira kwa kupanda mikoko.
Mombasa has a tree coverage of 23.75%. Doing fairly well, but I believe we can do way better. So far, we have planted over 31 million trees here in Mombasa. Our annual target is 750,000 trees.
Jijini Nairobi, serikali ilitumia maadhimisho haya kuonyesha juhudi zilizokuwa zimewekwa kusafisha mto Nairobi na kurejeshwa katika hali ya miaka ya awali. Eneo la Kamkunji, serikali imezijumuisha jamii katika mpango wa kurejesha ardhi ya mkondo wa mto Nairobi.
On the upper side of the river, which are also heavily encroached, whereby the river banks, of course, have got properties that have come up over the years. So we are also looking into how do we work with the resident associations within these areas. How do we come up with a way forward?
Yegen Nambeka, NTV, Mombasa.